Watu waliotekwa na kupotezwa wanapaswa kupatikana au taarifa zao kutolewa na kuwekwa wazi kwa umma. Uwezi, mimi nilisikia wakati watu wakizungumza kuhusu kupotea kwa mtu kama Humphrey Polepole. Hivi mmoja anasema sisi hatukujua. Nimemwona kamanda wa juu kabisa wa polisi anasema sisi hatukujua kwamba yuko nchini. Kwani kuna sheria inamtaka mtu akirudi nchini aseme nimerudi niko nchini? Au nisipotoa taarifa kurudi nchini naruhusiwa kutekwa na kupotea? Haya, wote mmeona ametekwa Polepole, gari lake limeenda kusachiwa bila kufuata utaratibu. Ndugu wanaenda wanakuta gari limekwanyuliwa, milango imefunguliwa ovyo. Hatujiulizi what is happening. Mdude amekamatwa na kutekwa mara ngapi? More than 4 times. Anapigwa, anafanya nini? Hii mara ya mwisho walidhani wamemuua, wakamtupa korongoni, akaokotwa, akanusurika. We all see what happened last time. Haya, nenda kule akina Chonchorio kule Mara. Na hili alichagui chama. Ninapomtaja Polepole ni kiongozi wa juu kabisa wa Chama cha Mapinduzi. Wakina Chonchorio ni akina nani? Si CCM wale kabisa. Haya, Mdude upinzani, huyu ni Chadema. Kuna mzee Kanguye ni nani huyu? CCM. Diwani mstaafu. Kuna Azory Gwanda, mwandishi wa habari. Who is safe? Haya mambo wananchi wanataka majawabu. Ndio maana ya serikali, tunalipa kodi itulinde. Na taifa lolote linaanza na uhai wa watu. Kwa hiyo tunapozungumzia swala la watu kutekwa, watu wanataka majawabu, sio zile siasa za mtu eti kachukuliwa na mpenzi wake. Hakuna mtu mjinga, mwanaume mjinga unaweza ukachukuliwa na mpenzi wako eti upotee ujifiche, familia yako inalia mwaka mzima umejificha. Ndugu yangu Muhehe hapa Nyarusi, huwezi ukamficha na ushamba wake wote wa Kihehe.